Ahlan wa sahlan fi maratan ukhra, assalamu alaikum popote pale ulipo, na kukaribisha tena katika mchezo wa nusu fainali ya pili Namungo Football Club dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Naam, waamuzi wa mchezo huu wanatoka ndani kule na vikosi vya timu zote mbili, mwamuzi akiwa amechukua mpira ule ambaye alikosekana katika mchezo ule uliopita. Naam, waamuzi katika mchezo leo, mwamuzi wa kati ni Rashid Farhan Ali Ramadhan Kibo, mwamuzi msaidizi nambari 1. Mwamuzi hiyo ni kwa upande wa waamuzi na wasimamizi. Namungo wanakwenda na mfumo wa 4-3-3. Jonathan Neymar kama kawaida langoni, Shiza Ramadhani Kichuya akianza katika mchezo wa leo, Frank Magingi, Obrey Chola Chirwa akiwa yupo ndani ya kikosi, Jacob Masawe, Hamisi Alifa Nyenye wa wekundu wa Msimbazi Simba. 4-3-3, 4-3-3. Mohamed Hussein Junior yuko katika kikosi, Joshua Onyango, Henock Inonga kama kawaida, lakini pia Chris Mugalu, John Raphael Bocco, Pablo Franco Martin. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza, nusu fainali ya pili, Mapinduzi Cup 2022. Piga pira moja mrefu huku sasa, unatamalizwa pira kwenda kucheza huku sasa, Shomari Kapombe, show me the way, weka ndani, kwenda kucheza pira pale, anaonyesha kwenye hatari, kwenda kucheza pira pale, Abdul Malik Zakaria, Jamhuri Kihwelo, Julio Alberto Pereira, weka kona moja ndani huku sasa, unagongwa kichwa, unapita ile, weka kule Henock Inonga, pira unatolewa tena nje, kona Doto kwenda kuchonga kona sasa, Rally Bwalya unawekwa ndani, pira kwenda kucheza, unaondosha kwenye hatari, kwenda kucheza huku sasa, Shiza Ramadhan kichwa, mchezo mzuri na Sadio Kanouté, imepenyezwa ndani, nafasi Kibu Denis anakwenda kwa chini, mwamuzi akina anasema ni offside. One line one, shika kibendera nambari 1 Ali Ramadhan Kibo anaambia alikwisha otea Kibu Denis, pasi ilipenyezwa na Sadio Kanouté. Naam, ukiangalia picha marejeo unamwona Mauna Charles anakwenda kucheza, anakataliwa na Kibu Denis. Mwamuzi anasema ni fair challenge. Sabilo anaiweka ndani ya nafasi kwa Namungo, cheza pira pale, anakataliwa, anaondosha kwenye hatari. Boy Onyango weka kona ndani sasa, anagonga kichwa pira pale. Oh, cheza anapoteza nafasi ile Namungo, poteza nafasi ya wazi pale, anakwenda kucheza Simba huku, poteza kwa Reliants Lusajo, lakini wanaondosha Mohamed Hussein Zimbwe. Wanaondoka sasa, Rally Bwalya show kwenda kucheza Dennis Kibu. Kibu anaweka ndani pira nafasi kwa Simba. Haya, oh, Pape Sakho! Oh! Twendeni kibaba tu. Ah! Simba anatangulia. Nyama anakwenda kutafuna mtu, anakwenda kusujudu. Medie Kagere, Medie Kagere anaambia ni wewe tu Muumba, amenisaidia kuweza kufunga ile bao. MK14 ilianza ile kwa left footer Rally Bwalya kwa Dennis Kibu, ikawekwa katika lango la Namungo. Pape Ousmane Sakho, kazi kubwa ambayo ameifanya, akacheza Jonathan Nahimana, akawa anaogelea tu katika bahari ya Hindi, hajui nini cha kufanya. Mpira ule, vipimo vya hali ya juu kweli kweli, vipimo vya viwango, nini ambacho amekutana nacho Jonathan Nahimana. Ni mnyama Simba, ni mnyama Simba, alikwenda kuweka mpira ule pale. Medie Kagere Boy anawekwa chini kule, mwamuzi asema ni foul. Kanot kwenda kuchezewa ndivyo sivyo, alikwenda kuchezwa foul kiwa tena na nungu nungu. Weka mpira mmoja mrefu sasa, nzuri kwa Shomari Kapombe, nafasi kwa Simba, unaondosha mpira pale Abdul Malik Zakaria. Mwambie pole tu Shiza Ramadhan Kichuya, pole. Cheza sasa kwa Kibu Dennis, weka tena ndani, cheza mzuri, anakataa Frank Magingi, ana control tena kwa Shomari Kapombe, weka mpira mbele ndani, anakataa Abdul Aziz Makame. Wanaondoka tena nungu nungu, pembeni tena kwa Kibu Dennis, weka mchuzi ndani, akataliwa mpira, anatolewa nje na Abdul Aziz Makame. Na Kibu Dennis, show me the way, kaipiga kibao ile Pape Sakho, ulirushwa ukatulizwa na Kibu Dennis, kapigwa kibao ile na Shomari Kapombe, lakini mpira wa Pape Sakho, mpira umekwenda nje. Foul Emmanuel Charles Weka mpira moja mrefu ndani, unagonga kichwa, cheza Manula. Ah! Heda ile. Tazama heda ya maana kweli kweli, ilikuwa na kugongwa na Abdul Razak Mohamed, lakini akawa kwenye target nzuri Aishi Salum Manula. Kotena Pape Ousmane Sakho, Shomari Kapombe. Mwamuzi anasemaje? Yuko pale chini, hiyo hapo, wakati anakwenda kucheza pira pale Pape Osman kwenda kucheza ndivyo sivyo na Emmanuel Charles akiwa analalama kweli kweli. Pablo Franco Martin anaambia iko wapi? Iko wapi? Faulu pale. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza, shautu la awalani katika dimba ile la Amaan. Na kiruhusu sasa dakika zile 45, dakika ambazo bila shaka zinaweza zikawa za mateso kweli kweli, dakika ambazo zinaweza zikawa za moto kweli kweli. Enoch Inonga piga pira moja mrefu sasa huko, Dennis Kibu kashaweka kwa Medie Kagere, Medie Kagere kamata goalkeeper Jonathan Nahimana. Pasi ile kwa nzuri kwa Medie Kagere, akienda kaenda kucheza Jonathan Shiza Ramadhan. Medie Kagere anakwenda kucheza sasa huko Pape Ousmane Sakho anapita Sakho, Sakho, Sakho anaambia njooni, tulieni wana Simba, njooni wanangu, tale ya Rigala, tunacheza kushoto kulia, tunatikisika, tunatetema. Huyu ndio Pape Ousmane Sakho, kijana wa Kisenegal, anakwenda kuweka mpira ndani ya kamba. Bao la pili kwa Simba iliwekwa ile pale, akapita Pape Ousmane Sakho akamuita Jonathan Nahimana, brother Joe, njoo kaa kitako nikupe mchuzi. Amekaa chini ajili ya kufanya Jonathan Nahimana. Huyu ndio Pape Ousmane Sakho. Ah, anawaita tu wana Simba, joeni, joeni, joeni wana Unguja, joeni, tulieni, msio na makelele. Wana Simba wakiwa katika furaha ya ajabu kweli kweli, anawaambia jamani, nzuri kweli kweli, anajaribu kusogea Abdul Razak Mohamed, shaka pembeni, Reliance kwenda kupiga mpira, wanakwenda nje. Jamhuri Kihwelo Julio Alberto Pereira Tarantin anazungumza nini ambacho anakizungumza Jamhuri Kihwelo? Hashim Manyanya kuchukua nafasi ya Shiza Ramadhan,
Shiza Ramadhani Kichwele jezi namba 25 sambamba na Sixtus Sabilo
akiwa anatoka nje vile vile.
na wanaingia
Ibrahim Koko kwenda kuchukua nafasi ya Sixtus Sabilo, kijana kutoka kule. Weka mpira moja ndani, unachezwa unaondosha kwenye hatari, bado umiliki wa Namungo, anapiga shoti mbali, kamata Aisalu Manula. Hashim nzuri, wanajaribu kucheza sasa huko, anakataliwa, bado ngoma nayo Chirwa. Emmanuel Charles anaweka cross ndani huko, anacheza Aishi Manula, tosha mpira kwenye hatari, kwenda kuzuia katika njia ile. Haya, MK14 anakwenda kucheza Jonathan Nahimana, naambia amekutoka nje mpira huo. Hey, MK14 Osman Sakho anakwenda kwenye bench. Raha ya wana Simba inakwenda katika bench, akiwa anaingia Hassan Dilunga, anaambia kipindi ambacho umecheza inatosha. Hiyo hapo bao lake Pape Ousmane Sakho, alimtambuka Frank Magingi akaenda akafunga tu. Dilunga anajaribu kuja, anakuja Dilunga, anawekwa chini, ni foul. Naam, kadi ya njano, kadi ya njano kwa Abdul Razak Mohamed. Alikwenda kumshika Hassan Dilunga na kwenda kumchezea foul. Alikuwa na kasi kweli kweli Hassan Dilunga.
Abdulaziz Makame Buyu
Jacob Masawe Anakwenda kuchukua nafasi ya Abdul Aziz Makame Bui. Jacob Raymond Basawe weka mpira ndani huku sasa, cheza kule Joash Onyango. Enoch Inonga cheza Manula, unapigwa, cheza mpira pale, anapoteza nafasi Namungo, kwenda kupoteza nafasi ile Namungo. Tisalu Manula miongoni mwa jaribio zuri na tamu kweli kweli wakifanya Namungo. Hiyo hapo alikwenda kucheza Aishi Manula, walikwenda kucheza Simba. Enoch Inonga katika harakati za kuokoa akaupeleka far post, anakwenda kwenye bench Medie Kagere, nafasi yake ikichukuliwa na John Raphael Bocco Papa. Kwenda kwenye bench Medie Kagere. Rally Bwalya naye anakwenda kwenye bench, nafasi yake ikichukuliwa na Muzamil Yasin Said Selemba. Hilo hapo bao la Medie Kagere akiwatanguliza Simba kwenda kupiga pira pale na Mohamed Hussein yuko pale na Shomari Kapombe. Mohamed Hussein kamata kwenda kupanchi mlinda mlango Jonathan Nahimana kona, alikwenda kudive na kutoa mpira ule pale Jonathan Nahimana. Shanza back pass huku anaingeza tena ndani. Oh, kamata goalkeeper Jonathan Nahimana. Emmanuel Charles Manyanya ameweka kwa Abdul Razak Mohamed, kana kupiga pira nje namna gani Abdul Razak Mohamed. Kude Muzamil Yasin Said Selemba imewekwa pembeni kwa Dennis Kibu Dennis anakatia na ndani, nafasi kwa Simba, anakataa mpira unaondosha mpira ule umekataa, umesema hapana, sio mlingoti ule. Tazama, walikwenda kucheza na Frank Magingi, ukaenda kugonga ameni kutambaa katika mlingoti ule, wanakosa tena Namungo.
Tena mabadiliko.
Bernard Morrison anakwenda kuchukua nafasi ya Sadio Kanute.
Jezi nambari 38 pamoja na jezi nambari 13.
Sadio Kanute. Kuna wachezaji wawili kwa Simba. Kibu Dennis naye anakwenda nje akiwa anaingia bila shaka ni David Udo
5 pamoja na Obrey Chirwa jezi nambari 60 kwa upande wa Namungo
kwa Namungo, anakwenda nje Obrey Chola Chirwa
Wanaingia kiwanjani Hamis Khalifa jezi nambari 12 sambamba na Super Kiweu jezi nambari 11.
na Reliants Lusajo. Hamis Halifa jaribu kucheza sasa ku Bernard Morrison. Bernard mpira anakwenda nje, target. Morrison katika jaribio la kwanza kabisa, lakini mpira wake umekwenda nje. Piga mpira moja mrefu katika lango la Simba, nafasi oh, kamata Aishi Manula kwenda kucheza mpira pale. Aishi Manula aliwekwa maji nzuri kweli kweli. Ibrahim Koko jaribio lake zuri tu, lakini akawa makini mlinda mlango Aishi Manula. Pasi pembeni imefika, wanajaribu kwenda Simba, wanafanya nini? Shomari Kapombe, Boko anapoteza. Morrison, Bernard Morrison, mpira anakwenda nje. Haya, cross ya Shomari Kapombe alipotea John Raphael Bocco, lakini pia mpira wa mwisho ambao ameupiga Bernard Morrison umekwenda nje, off target. Wana wa Ruangwa Namungo. Hashim Manyanya kayoka kwa Emmanuel Charles, naam Sodakta machi khalas, mechi ya pili ya nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Mchezo unamalizika kwa Simba sasa. Kwa Simba sasa wanakwenda kusalimiana Pablo Franco Martin na Jamhuri Kihwelo Julio Alberto, kuonyesha upendo, amani na umoja, fair play kwa makocha wa timu zote mbili. Nusu fainali inamalizika hapa, Simba wanakwenda kucheza fainali sasa na Azam Football Club. Simba wanaofuata Azam Football Club. Simba wanaofuata Azam. Takwimu kwa dakika 90 za mchezo huu, mashuti ambayo yamelenga lango ni 4 kwa Namungo, 6 kwa Simba. Yale ambayo kulenga lango ni 3 kwa Namungo, 6 kwa Simba. Kona ni 5 kwa Simba, 3 kwa Namungo. Foul zikichezwa 11 kwa kila upande. Offside Simba mara 4, Namungo mara 2.
Kadi za njano ni moja tu ambayo imetoka katika mchezo na ikienda kwa Namungo, kadi nyekundu hakuna. Wamiliki wa kabumbu asilimia 33 kwa upande wa wana kusini Ruangwa Namungo na asilimia 67 kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ulikuwa nami Ulama Eid Salim Kidedea kwa